Hello?
Hello.
Yes.
Good morning.
Nzuri.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mi kwa majina wananiita Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anamuita Sugar Boy.
Ehe. Ehe.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Aha.
Wewe wanakuita nani madamu?
Mimi naitwa Rose.
Miss Madam Rose.
Yeah.
Rose kutoka upande gani wa Kenya, my sister?
Kutoka Total.
Uko Total.
Yeah.
Total ni nyingi jamani hapa nchini Kenya. Hii Total yako iko wapi?
Yeah, Mau Summit, Nakuru County.
O, Total ile Mau Summit, the famous Total.
Yeah.
Ile ambayo ilikuwa katika clashes, wakati wa clashes ile.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Total nimeiona pale. Junction ya kuingia kama unaenda Kericho, kupanda kama unaelekea upande wa Eldoret.
Aha. Eh, hapo sasa. Hapo sasa kwa junction hapo kwa hiyo stage.
Hapo Mau Summit hapo kwa kuzwa makaroti na nini na nini hapo.
Eh, hapo sasa.
I know that place. I can see that place very well.
Yeah, ni hapo sasa.
Sasa Rose, SMS yako tumeipokea my sister.
Aha. Aha.
Katika KesiMashinani, court number 9. Judge akiwa Judge Mwashumbe, prosecutor akiwa prosecutor Sugar Boy.
Aha. Yeah, nawapata.
Tusikize hii kesi.
Yeah, tusikize.
All right, silent in court. The court is about to begin. Tupatie kesi yako.
So nilikuwa na huyu boyfriend
Ulikuwa na boyfriend anaitwa Dan.
anaitwa Dan. Askari.
Yeye ni askari wa polisi.
Yeah.
Ndio.
So kuna time amekuja ametoka huko anafanya na huko Marigat, but akapigwa transfer akaenda Laikipia.
Ndio. Ehe.
So akakuja kunitembelea hapa.
Ndio.
First nilikuwa najua ati alikuwa ananidanganya hajaoa.
Ndio.
Nikakuja nikajua baadaye ameoa na tukaongea na the wife na akaniambia, so mimi si nikaachana na yeye.
Ehe. Uliongea na wife wake kivipi? Au ilifikia vipi mpaka ukaongea na the wife?
The wife huyu mtu alinipost status, alikuwa amenipost status yake
Aliku? Ame?
Amempost status yake.
O, alikupost
Mhm.
WhatsApp.
katika status yake.
Yeah, kwa WhatsApp
Ndio. Ndio.
Mhm.
alikuwa ame screenshot yenye nilikuwa nimeweka. Sasa si namba inatokea hapo juu.
Ehe.
Ah.
Sasa akaona akapata namba hapo, akanipigia
Wife wake. Ndio.
Ndio.
akaniuliza, nikamwambia mi Dan tumejuana kutoka kitambo
Ehe.
Mhm.
na hajai niambia ako na wife.
Ndio.
Akaniambia mimi ndo wife.
Ehe.
Nikamwambia ni sawa basi.
Ndio.
Mi nikamwambia Dan, if uko na wife let it end there.
Ehe.
Si tukaachana hivyo. Sasa yeye like 2 weeks ago
Mm.
Ndio.
akatoka Laikipia akakuja huku, akakuja kunitembelea.
Ehe.
Sasa ananiambia mimi sina wife, anakataa kabisa.
Ehe. Ndio.
Sasa baadaye nikakuja kuchunguza, nikasikia yenyewe alienda, huyo wife alienda juu nikaa napenda madem sana huyu mtu.
Okay.
Sasa vile aliniambia ati hana wife, ananiambia anataka kunipeleka kwao.
Eh. Dan sasa. Ndio.
Sasa lakini sasa ningependa kujua ukweli kama ni ukweli ako na wife ama hana.
Unataka kujua kama Dan yuko na wife kwa hivi sasa ama hana.
Ama hana.
Okay.
Yeah.
Dan yuko upande gani?
Saizi yuko Laikipia.
Yuko Laikipia. Wewe umeniambia unaitwa nani?
Rose.
Unaitwa Rose.
Aha.
Wacha nimpigie Dan simu.
Apart from kuwa na wife unampenda sana Dan wewe mwenyewe Rose.
Yeah.
Kwa hivyo umesema kwamba Dan anapenda mademu, lakini hivyo hivyo wewe pia hapo hapo ndani.
Sasa vile alikuwa ananiambia hana wife ati nimpe chance hivyo.
Mm. Mm.
Sasa ningependa tu kujua ukweli if ako naye well and good, naweza endelea na life.
Okay.
Ah, ah.
Ah.
Wacha nimtafute Dan.
Makarau nao hawa.
Afande Dan. Sasa unatarajiaje mtu sasa yuko Marigat, mwaka mwingine yuko wapi? Na unajua tena man cannot live.
Laikipia huko azunguke. Mm.
Hello?
Afande Dan.
Yes.
Good morning sir.
Morning to you.
Habari ya Laikipia.
Huku kuko salama.
Kunaendelea namna gani huko afande?
Mi niko salama tu.
Sasa afande, mimi sitaki kupotezea wakati wako afande, na sitaki kukudanganya.
Yes, sir. Yes, sir.
Mimi afande naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Yes, sir.
Na niko Emmanuel Mwashumbe, kuna mrembo wako anaitwa Rose.
Yes, sir. Naitwa?
Rose.
Eh.
Rose your girlfriend. Do you know Rose?
Hapana.
Umjui Rose girlfriend yako?
SMG.
Kuna mrembo hapo amesema Rose kwamba sweetheart wangu ni Dan na kadhalika na kadhalika, tumekuwa na story 1 2 3 4 5 6, but I want to confirm something from Dan.
Yes.
Nikamwambia if you want to confirm something from Dan it is very easy.
Yes.
Anataka kuconfirm ya kwamba kama Dan yuko na bibi ama hana bibi. Sijui kama ni crush, Onekana udemu anakutaka basi afande.
Anajileta.
Hello.
Hebu mpigie tena Rose, hebu mpigie tena Rose ba.
Utumishi kwa wote. Na hapa ya kwamba nitaitumikia nchi yangu bila ubaguzi. Hapa nitambua mtu makarao. Ai. Hey, kazi yangu hii bana, sijui mbona nilikosa ukarao mimi.
Hello.
Rose, mbona simu yako imekatika?
Yes. I love the network.
Imagine Dani amesema hakujui.
Amesema nijui.
Kwani anakujua kwa jina gani? Anakujua kwa Rose.
Anajua Malik.
Manik.
Yeah, Malik.
Oh, Manik.
Ungesema hilo mali, wacha tu confirm tena.
Ni Malik ama Manik?
Malik.
Manik.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Nafurahia undugu na ukoo wetu.
Dan.
Na wewe ni nani?
Dan, sorry, anaitwa Malik, anaitwa Malik, sio Rose, Malik.
Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Kutoka wapi?
Emmanuel Mwashumbe kutoka katika Guiding and Counseling Office. Amekuja kwamba yuko na pressure. Unamjua Malik?
Ai,
Malik, hebu ongea naye uone kama ndio afande. Wewe Malik, hebu ongea na Dan.
Hello. Hello.
Amenyonga Rose, ashanyonga afande.
Ah, sawa.
Umejifunza nini hapo?
Ah, mi hata haiko haina shida. Mi pia niko na mwingine naendelea tu na maisha.
Na sasa kama na wewe pia Malik pia wewe.
Unajua nini?
Ehe.
Huyo mtu ananidanganya. Sasa mi pia nilitaka kujua tu ukweli.
Ehe.
Juu yeye unaona ananidanganya kila siku, mi sina wife, sina wife, anatoka huko
Si ndio?
Ehe.
anachoma fea anakuja hapa.
Ehe.
Anakuja hapa ananiambia oh, sina wife, sina wife. So at least nimejua
Hebu acha nimpigie tena afande tuone mkoja kwanza.
Tit for tat is a fair game. Mwaga mboga ni mwage ugali.
kabisa.
Kwani iko nini?
Sasa cheki cheki.
Aha.
Kaa standby, wacha nimpigie simu ikiingia, ukisikia amesema halo ongea naye.
Sawa.
Yaani kumbe Rose naye pia alikuwa na sabu tu.
Halo? Ah, shiki tena. Sasa wewe vile umesema uko na mwingine na uko na wako, basi uendelea na pia wewe, lakini ni player pia wewe Malik pia wewe.
Aha. Yeah.
Ai sawa.
Hapana, hapana, unajua nini?
Ehe.
Alikuwa na deni yangu
Deni ya pesa ngapi?
ya karibu 1000. Hiyo ndio nilikuwa nataka kwanza hata nilipe ndio niachane na yeye kabisa, lakini otherwise hakuna kitu imeendelea mi na yeye, alikuwa ananikatia tu.
Ehe. Ah.
Eh.
Yaani siku hizi ni vice versa, mimi ndio nakuliwa doo, kumbe huwa ni sisi ndio tunakula doo kwengine. Niko nyuma mimi.
Okay. Ni sawa basi, ushajua hali halisi kwamba kama ulikuwa unamtaka ama hakutaki, hana haja na wewe
It's okay, thank you. Yeah, nishajua. Yeah, nishajua.
Hata kujui.
wala hata hakujui.
Najua naruka juu ako na deni.
Ni sawa.
Haya.
Sasa wewe endelea na huyo wako hapo total.
Lakini usikose sabu pia mwingine, usibaki tu na huyo peke yake, kuwa na mwingine standby.
Haya, sawa. Hapana.
Lakini wewe pia Malik, wewe pia onekana pia ni kamkora fulani pia wewe.
Hakuna, mimi si mkora.
Wewe ni kamkora fulani pia wewe Malik wewe.
Ama niweke sabu tu Rose, kwani nini?
Haya, nimeshukuru Mwashumbe.
Mchukue hii namba basi tuone WhatsApp eh?
Tuko mbele pamoja.
Kama sabu tu.
Toa mkora hapa, toa mkora hapa.
Tulia naye Mwashumbe naye, mkwesabu naye.
Ah, wewe toa mkora. Malik toka hapa wewe. Toa mkora hapa bwana. Wewe Malik wewe toka hapa.
Ama tuingie wote sabu basi Mwashumbe.
Ah, mimi majembe stone bro. Majembe stone.